Yes, ni wakati mwingine nakutana tena kuzungumza ma story ya town na baadhi yetu tupo swala zima la tetesi za usajili, kwa sababu mashabiki wamekuwa wakitia bidii zaidi kuzungumza mengi katika swala zima la usajili kwa kile ambacho kimetrend tunakufikishia popote ulipo duniani. Richsports imekuwa ni sehemu pekee ya kuzungumza michezo ama kuzungumza mengi sana masuala mazima ya usajili. Muhimu zaidi nikukumbushe kwamba subscribe kwa wingi kupitia Richsports, share, like na comment, utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Mbeleni niko na shabiki kindakindaki. Shabiki huyo amekuwa akitia bidii zaidi kusikiliza kile ambacho kimetrendi na habari zetu tuzungumza swala zima la usajili, na the first sajili ya kwanza ni kwake Nickson Kibabage, ni miongoni mwa sajili ambazo zime take over kweli kweli like never before. Nikikumbuka kabisa sajili ile ilitambulishwa saa 6 kabla, I mean, kama sijakosea, walinda naye kule mitaa ya Malawi kwa kuhakikisha kwamba lazima arudishe heshima kwa rais wa Malawi. Mbeleni hapo niko na mwananchi atazungumza mengi. Mwananchi, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa mwananchi? Sawa. Sawa, tutazungumza mengi kuhusu swala zima la usajili na tumesikia mengi sana mwananchi. Sasa ndugu zenu Simba Sports Club wamekuwa wakiwapinga, lakini pia wamekuwa wakifanya sajili zao kibabe kweli kweli. Leo wamesajili mtu ambao wanasema kwamba ni mlimisi wa Onyango, lakini pia mbali na hapo wamesajili Onana, lakini pia Klamo kutoka ASEC Mimosas naye amesajiliwa. Tetezi za usajili inasemekana kwamba Fabricengoma huenda akatua kwa mabingwa wa kihistoria. Hii vipi?
Hii kwa upande wetu sisi, umeona, upande wetu sisi kama mashabiki wa viongozi wa chama wa Yanga na nini, sisi tuna jukumu la acha viongozi wakapata usajili mpaka sasa hizi. Umeona? Kwa hiyo viongozi wametuaminisha kabisa kama usajili unaendelea kufanya vizuri 2023 2024. Kwa hiyo tunaenda kufanya vizuri usajili wa kishindo kabisa. Kwa hiyo kama mashabiki wa Yanga sisi hatuna wasiwasi kabisa na viongozi wetu kabisa upande wa usajili.
Mashabiki wa Yanga hamna mbambamba kabisa. Sasa of course tuzungumze mengi kuhusu swala zima la Maxinzengeli, miongoni mwa mtu ambaye anajua mpira sana kutoka Maniema, lakini pia ni nahodha, lakini pia anachezea kikosi cha timu ya taifa ya Kongo. Amekuwa akihusishwa kujiunga na mabingwa wa kihistoria ambapo makao makuu yake ipo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Upeo wake umekuwa mkubwa na huenda akalisi nafasi ya Bernard Morrison. Vipi hapo mwananchi?
Kwa kwetu sisi kama mashabiki wa Yanga, kama sisi tutampokea vizuri, kama atakuwa mchezaji mzuri. Max nasikia tu tetesi mchezaji mzuri tunamwangalia hata mitandaoni. Kama atajiunga na Yanga basi sisi tutafurahia ujio wake.
Sawa, umesema utafurahi. Pengine kongole ipi kwako kwa Maxinzengeli, kwa sababu tetesi zimekuwa nyingi sana, na pengine unampa asilimia ngapi Maxinzengeli kuingia katika klabu ya mabingwa wa kihistoria?
Kama Max nampa asilimia kama 40 au 80 kutoa Yanga.
Mwananchi, kwa nini unasema 40? Pengine una mtazamo naye?
Kwa sababu hii kipindi cha usajili zinakuwa tetesi nyingi. Wachezaji wengi wa Yanga wanahusishwa naye. Umeona wachezaji wengi sana Yanga wanahusishwa naye. Kwa sababu unaweza kusema Max kumbe akamchukua mchezaji mwingine.
Sawa, pengine mtazamo wako ni upi kama shabiki, na umekuwa ukifuatilia sana tetesi za usajili, pengine ni nani ambaye huenda akatua kwa mabingwa wa kihistoria? Naomba nitajie.
Wachezaji wengi sana wanahusishwa na Yanga kama Makabililepo anahusishwa na Yanga. Umeona kuna wengi na Fabricengoma hao zilikuwa tetesi. Kina huyo Max na yeye alikuwa tetesi. Kwa hiyo wachezaji wengi wengi sana. Umeona wengi wanahusishwa na Yanga.
Tumzungumzie aliyekuwa mchezaji wa Yanga Simonmsuva ambaye ametrend na ametake over kweli kweli kipindi cha zamani. Taarifa zinasemekana kwamba huenda akatua kwa mabingwa wa Jangwani. Mtazamo wako ni upi shabiki?
Kama mimi mtazamo wangu mzuri kwa Msuva, kwa sababu Msuva sisi tunamuona kipaji chake na Watanzania wengi wanajua kipaji cha Msuva. Hayupo asijue kipaji cha Msuva. Msuva mmoja kati ya wachezaji wazuri sana Tanzania.
Kongole ni ipi haswa? Ni kipi ambacho umekumbuka cha zamani kwa Msuva?
Msuva nakumbuka alikuwa achezea Yanga akatupa mafanikio makubwa sana. Mmoja alitupa mafanikio mengi sana. Tumechukua makombe, umeona, na yeye alimaliza kuwa mfungaji bora katika mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Labda ningependa unitajie kabisa kikosi maalum ambacho kinaweza kuingia katika kwa klabu ya Yanga kwa mtazamo wako halisi kabisa au kwa utabiri wako kama shabiki.
Kama kikosi namba 1 Djigui Diarra, namba 2 acheza Juma Shabani, namba 3 acheza Lomalisa, pale katikati 4 na 5 na Jabu Dickson Job na Ibrahim Bacca. Wa namba 6 anacheza Jonas Mkude. Namba 6 Jonas Mkude.
Namba 7 anacheza Makabililepo. Namba 7 Makabililepo. Pale mbele anacheza namba 8 anacheza Alidi Aucho. Alidi Aucho namba 8 anacheza. Namba 10, namba 9 anacheza nani? Anacheza Kennedy Musonda. Kennedy Musonda namba 9. Namba 10 anacheza Ziki. Namba 11 anacheza Jizazi Morocco Kapela.
Sawa, nimeona umemtaja Mkude aliyokopo Msimbazi bwana. Sasa stories zimekuwa nyingi na ikisemekana kwamba wana Simba wamemdharau na hawajamuaga kimafanikio zaidi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa, lakini pia wamekaa Msimbazi kwa muda mrefu kwelikweli, sio chini ya miaka 13. Pengine mtazamo wako ni upi kama shabiki swala zima la Mkude kutumikiwa kwa mabingwa wa Yanga?
Kwa sisi kama mashabiki wa Yanga, Mkude na Tanzania wengi, wachezaji wengi wa Kitanzania kwa umeona wengi sana Kitanzania wakaenda wa timu zingine wanafanya vizuri. Mnamkia kama mfano kama Mdasili haya. Wengi usajili wake aliubeza sana usajili wa Mdasili haya, lakini angalia ambapo mafanikio sana Yanga mashindano ya kimataifa na ligi ya ndani. Kwa hiyo hata Mkude na wazani atakuja, hata akisajiliwa atatukuja kutusaidia sisi.
Nimeona umetaja Mkude, lakini pia nataka unipe kikosi ambacho sahihi kabisa. Mbali na hapo umetaja kikosi kizima, kikosi ambacho cha usajili mpya kabisa mwaka huu 2023 2024. Tumemsikia Maxinzengeli, Fabricengoma, lakini pia Jonas Mkude na Simonmsuva huenda akatimkia kwa mabingwa wa nchi. Pengine imekuwa ni imekuwa story nyingi ambazo zimetrend, lakini pia zimekuwa zikimake headline. Pengine shabiki, mtazamo wako ni upi kuhusu lazima la ile ambayo imetrend kuhusu lazima la Simonmsuva, Maxi, lakini Fabrice Makabililepo?
Kwa Mkude naweza kumpa, nampa asilimia nyingi sana masaini Yanga tofauti na Max. Kwa hiyo Mkude nampa asilimia nyingi sana kasaini Yanga.
Kwa nini Mkude?
Kwa sababu Mkude ukimwangalia ni Mkude amehusishwa nyingi, na ukiangalia kama usijua usajili wa Simba na Yanga wanafanya ile kukomoana. Kama mtu ameenda kule basi anakuja, hata kama umemwacha akiwa vipi wanamchukua.
Nimesikia story kuna kijana ameibiwa airport, uwanja wa kimataifa wa ndege. Je, story hiyo umeisikia?
Hiyo story sijaisikia.
Nadhani mnafahamu Fabricengoma.
Fabricengoma namfahamu sana. Toka hivyo alikuwa anacheza AS Vita Club, akaenda Raja Casablanca, akaenda Hilal ya Sudan. Kwa hiyo mmoja mchezaji mzuri, kama timu yote itamchukua mmoja mchezaji mzuri.
Sawa, mwananchi tumalizane na hili swala. Pengine unaona Yanga ipi ya miaka ijayo ama msimu ujao 2023 2024, huku wapinzani wenu Simba Sports Club wamekuwa na, of course competition imekuwa kubwa. Pengine unaiona Yanga ipi miaka baadaye?
Yanga si kama kawaida, sisi hatupoi. Sisi miaka yote sisi hatupoi. Na tunaendelea kuchukua.